Tukirejea taarifa ya hapo awali ni kwamba mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji amedokeza kwamba kuna shinikizo kubwa lenye njama ya kumlazimu kujiuzulu au kulemaza kazi yake. Haji amesema hayo huku akizisuta idara tofauti zilizo chini ya Baraza la Kitaifa la Utendakazi Utekelezaji wa Haki NCAJ, ikiwemo ile ya upelelezi DCI kwa madai kwamba zinachachawiza na kulemaza utendakazi wake. Akihutubia kongamano la idara za NCAJ mjini Mombasa awali leo, Haji alidhihirisha waziwazi mwingi wa ghadhabu kwa namna ofisi yake inahujumiwa kutokana na jitihada zake za kupigania haki na usawa wa kisheria, ila ameapa kutotishika. Kevin Mutai ana maelezo zaidi.
Huku baraza la NCAJ likisherehekea ufanisi katika utendakazi wake wa miaka 10 iliyopita, mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji hakuficha ghadhabu yake kwa kile alidokezea ni hujuma zinazolenga ofisi yake. Haji alidai kwamba kuna njama dhahiri ya kuhujumu utendakazi wake kwa kuchachawiza na kuangalia majukumu yake kwa nia ya kulemaza ofisi ya DPP.
Some of us have served in the front line for this country. I have served in Somalia fighting Al-Shabaab, and nothing will cower me as much as I know and as long as I know that I'm serving this country.
Ni kinaya kwamba kidole cha lawama, japo hakutaja kwa jina, kililenga idara ya upelelezi DCI na baadhi ya mawakili.
This natural tension has in recent times expressed itself in unhealthy hostility, undercutting, and at times partners overstepping the boundaries of their constitutional mandate to attempt to take up the role of others. This ultimately obstructs the cause of justice.
Kifupi, anasema kuna hujuma inayomlenga. Anadai kuna baadhi yao ambao wanataka kumng'atua kutokana na msimamo wake wa kukabiliana na baadhi ya maswala yanayokumba taifa hili.
I may fall, but I assure you that the next DPP will come from amongst you. And I assure you that the next DPP, if I do fall at all, will come with more gusto to pick from where I've left. The pen has written, the ink has dried. We will not allow any clawbacks on this constitution.
Kwa mfano, mzozo baina ya DPP na DCI umeripotiwa katika visa tofauti, mojawapo kikiwa kesi ya mwendazake Tob Cohen, ambapo DPP alidai majasusi wametatiza kesi dhidi ya washukiwa kwa kuficha ushahidi. Pia DCI na DPP wameonekana kutofautiana waziwazi kuhusu muda wa kuwazuilia washukiwa, huku ofisi ya DPP ikisema kipindi hakifai kupita saa 24 kabla mtu kufunguliwa mashtaka, jambo lililoonekana kuikera DCI.
Even when we are exposed to pressures and differences of opinion amongst ourselves, we must encourage dialogue, respect collegiality, and the enhancement of goodwill amongst ourselves. Above all, the Constitution, a living document upon which we are all sworn upon, must be the guide. It must be the safeguard against our worst impulses.
If we find tension, we must be able to cure it within the NCAJ system by looking at the bigger picture of, is this tension promoting the best interest of Kenyans who we represent? So we will resolve all the tensions and be able to move forward.
Kevin Mutai, NTV, Mombasa.